Tutoe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na kile tutakachokitoa tukilinde, tukihifadhi, kisije kikabatilika, ikawa siku ya Kiyama tulitoa vingi lakini tukawa hatukukuta malipo yoyote. Mwenyezi Mungu atupe ilham na ham ya kuchangia katika ibada katika dini yetu, lakini vile vile Mwenyezi Mungu atuondoshee vikwazo na uzito wa kushindwa kuchangia katika dini yetu kwa zile kampeni za sheitani alizotwambia Mwenyezi Mungu, ashaitanu yaidukumul faqra. Mukichangia sheitani anasema kesho utakula nini? Utaamkaje? Yaidukumul faqra, anakuahidini kila mkitoa mtakuwa mafukara. Wa yaamurukum bilfahshai wallahu yaidukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasiun. Mwenyezi Mungu anakuahidini mkitoa atakupeni. Kuna malaika anateremshwa katika kila siku. Malaika huyu husema Allahumma a'til munfiqa badala, ewe Mola aliyetoa mpe badala ya alichokitoa. Na ukitaka kutengeneza miundombinu ya kupata bila ya kuja, nimepata pataje? Kuwa na mkono mwepesi wa kutoa kwa ajili ya Allah. Ukitoa Mwenyezi Mungu anakurejeshea, na hakurejeshei moja. Ukitoa shilingi 100 kumpa mtu, Mungu hakurejeshei kupata ile shilingi 100. Mungu anaanza kwa 10, Umetoa 100 utaletewa 1000. Hivyo ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labda utoe ukiwa na shaka na wasiwasi, lakini kama utatoa kwa ikhlasi na imani, wallahi thumma wallahi, ukifanya hivyo utakuja kunambia siku moja, Shaarani, lile neno ulilolisema mimi nalithibitisha kwa vitendo. Sawa? Lakini yule mwenye tabia ya kuzuia, malaika pia anateremsha, Mwenyezi Mungu anamteremsha malaika. Huyo kazi yake kusema Allahumma a'til mumsika talafa, ewe Mola mpe mwenye kuzuia asiyotoa chochote kwa ajili yako, mali yake iharibike. Unaweza ukapata mshahara mkubwa, lakini ikifika tarehe 15 hujui pesa zimekwenda wapi, wala ndani hukununua mchele, labda nitakula mwezi mzima, wala hamna poro la ngano, wala hamna poro la sembe, wala huna debe la mafuta, lakini pesa zote hazimo. Unarudi unakwenda kuomba tena. Kumbe ni kwa sababu wewe hutaki kuchangia katika mambo ya kheri.